Ndugu wananchi wa wilaya ya Kigoma, ninayo furaha kubwa kuwakaribisha kwenye ugeni mkubwa ambao unawasili kwenye wilaya yetu, ugeni wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja kuzungumza na wana Kigoma, na sisi wana Kigoma tumekusudia kuifanya Kigoma ilipuke, Kigoma ilipuke kwa shangwe, furaha, nderemo, vifijo na vigelegele kwenye kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tumejiandaa wilaya ya Kigoma kuhakikisha kwamba kwanza dunia inatakiwa istuke na ione namna wana Kigoma tulivyojipanga kumpokea Mheshimiwa Rais. Tumekusudia kufanya miujiza, tuwe wa kwanza katika mkutano huu kwa kujaza watu wengi kupita kiasi. Wanakigoma tunayo kila sababu ya kufanya hivyo kwa sababu sisi tuna upendo na Mheshimiwa Rais kwa namna ya kipekee. Upendo alioonyesha Mheshimiwa Rais kwetu kwa miradi mikubwa ya maendeleo katika kipindi chake cha serikali ya awamu ya sita, sisi tunaweza tukaulipa upendo huo kwa kwenda kumsikiliza tarehe 14 mwaka huu mwezi huu, kwa maana ya kesho kutwa siku ya Jumapili, atapokuja kufanya mkutano mkubwa kabisa utakaofanyika hapa na kwenye viwanja vya bandari kavu ya Katosho. Uwanja huu ni uwanja mkubwa sana ambao hauna mwanzo wala mwisho, na sisi tumekusudia kuujaza uwanja huu mpaka uwanja huu ufurike kabisa. Na kwa maana hiyo basi tunawaomba wananchi wote muhudhurie kwenye mkutano huu mkubwa ambao utafanyika kwenye eneo hili la bandari kavu ya Katosho. Yapo maandalizi ambayo tumeyaita kwa jina la maandalizi ya upendo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, kesho tunawakaribisha jogging clubs zote za hapa Kigoma. Tunakutana station ambapo ndio mwanzo wa reli ya kati. Tunakutana hapo na tutafanya jogging kuanzia saa 1 asubuhi kuelekea eneo la mkutano atakaofanya Mheshimiwa Rais. Lakini tarehe 14 asubuhi tutafanya matembezi ya upendo kwa Mheshimiwa Rais. Hapo tumealika makundi mbalimbali. Hapo kuna bodaboda, kuna wajasiriamali mbalimbali, lakini kuna makundi kadhaa kama vile machinga, vijana wetu wa machinga watakuwepo, tutakuwa na vijana wa jogging, tutakuwa na vijana wanajiita sisi na Tanzania, sisi na Samia na kadhalika, wanawake na Samia. Makundi mengi tumeyaalika siku ya tarehe 14 asubuhi, na tutaanza saa 1 kamili. Tutafoleni hapa kwenye eneo letu la station ambao ni mwanzo wa reli na sio mwisho wa reli kama watu walivyozoea, kuelekea kwenye roundabout ya samaki, alafu tutateremka mpaka kwenye eneo ambalo Mheshimiwa Rais atafanya mkutano wa hadhara. Huu ni mtoko maalum kwa wanakigoma. Mnafahamu mikutano na Mheshimiwa Rais haiboi, haipoi, haipoi kabisa. Wasanii wote wakubwa watakuwepo, kundi kubwa la wasanii litakuwepo, na kwa maana hiyo ni mtoko maalum kwa wanakigoma, lakini ni mtoko wa kumsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Anakuja kutuambia amepanga kutufanyia nini Kigoma. Ninyi mnafahamu juhudi zake katika serikali yake ya awamu ya sita za kuifungua Kigoma iwe kitovu cha kiuchumi na kitovu cha biashara. Mimi nitakuwepo, naomba nanyi muwepo kwenye eneo hili la viwanja vya bandari ya Katosho ambapo Mheshimiwa Rais atahutubia. Tuje kwa wingi tumuonyeshe upendo wa wanakigoma. Karibuni sana.
Kwa sisi tumejipanga vikubwa sana, ndio maana unaona shamla shamla kama zote hapa. Yaani tunaona kama vile anachelewa kufika, kwa sababu ni mama yetu, kipenzi chetu. Nadhani unaona vitu vingi alivyotuahidi vinakwenda. Nadhani Kigoma tulikuwa tuna umeme wa majenereta, sasa hivi leo tuna gridi ya taifa, viwanda unaona hapo vinakuja. Yaani kwa kweli naweza nikasema mama yetu kipenzi chetu kwa Kigoma hana deni, unaona SGR nini, yani mambo unaweza nikasema mambo kwa Kigoma mama amefanya mambo mengi sana. Yani kwa kifupi naweza nikasema mama anachelewa. Yaani naona hata Kigoma alikuwa hana haja ya kufanya kampeni, yeye angeenda akalala, kampeni sisi tutamfanyia sisi na tunamhakikishia atapata kura nyingi za kurundika.
Jumbe Lameck Jumbe, mwenyekiti wa tawi la Mwanga Kaskazini, Jumuiya ya Vijana, Chama cha Mapinduzi. Sisi mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kigoma mjini, tumejipanga kwa dhati kumpokea Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunawiwa sana. Kwanza muda mrefu sana hatujamuona mama.
Akija kutuzungumzia, hakuzungumza na sisi wananchi. Kwa hiyo tulikuwa tumewiwa sana kwa ujio wa mama, lakini pia kwa namna alivyotutengenezea mji wetu wa Kigoma, kwa kutuboreshea miundombinu, kutuwekea kila hali nzuri, kiasi kwamba mji wetu sasa umekuwa ni kivutio sasa. Kwa kweli tunawiwa sana wana Kigoma kwa niaba ya mapokezi ya mama, na tunamwambia mama, karibu Kigoma, tunatiki.